Kadhaa kutoka kwa washukiwa watatu wa wizi waliopigwa risasi katika eneo la Seneka, kaunti ya Kisii. Washukiwa hao wanasemekana walikuwa wametekeleza wizi eneo la Muhuru Bay, kaunti ya Migori kabla ya kutorokea Kisii. Kulingana na kamanda wa polisi wa Migori Peter Kimani, miongoni mwa washukiwa hao ni mwanamume mmoja anayedaiwa kuwa mhubiri mjini Sirare ambaye anasemekana kuhusika kwenye msururu wa uhalifu wa eneo hilo la Sirare lililoko mpaka wa Kenya na Tanzania.
Shughuli yao kuangalia maziwa nini vitu kama hizo, na huyu jamaa alikuwa anafikiria ni macustomers. Nyuma yao kuna watu wawili wameingia. Mmoja alikuwa anabeba hii bastola ama bunduki hiyo ndogo, ya pili alikuwa anabeba AK47. So walipoingia walimwambia jamaa ainue mkono juu, akainua mkono juu, hapo ndo wakamlalisha, wakaanza kupora ile pesa iko pale, wakiwa wanachapa hiyo kijana, wakiuliza pesa ingine uliweka wapi?
Walianza kusema, "We toa mkono juu." Mimi pia ametoa mkono, walianza kunipiga hasa, nimesema lala chini, nimelala chini. Wakati sasa walichukua vitu kunayo hapo yote na walinipigipiga, walitoka.
Hili genge la wahalifu wako na uhusiano na wenzao kutoka Tanzania, kwa sababu katika uchunguzi wetu huko ndio hizi bunduki zimekuwa zikifichwa, na wakati wanahitaji kufanya kazi ndio hiyo bunduki inakuja pamoja na hawa kina Chacha, ndio inafanya kazi. Wakimaliza kufanya kazi wanarudi Tanzania. So upande ule tuko na watatu ambao wanaketi.